Hongereni bwana kwa ushindi mbele ya Singida, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kwenu na mchezo ambao umekuwa ni ratiba imekuja vibaya kwa upande wenu.
Of course, tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo ushindi wa bao 1 na alama 3. Sasa tuna alama 72, tupo nafasi ya pili nyuma ya Young Africa na alama 73, maana yake tumezidiwa alama 1. Michezo ya kumaliza ligi kuu Tanzania bara kwetu sisi wakia michezo mitatu dhidi ya Ken Gold, dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Young Africa tarehe 15 mwezi wa 6 ndio mchezo ambao itaamua nani atakuwa bingwa msimu huu wa NBC Premier League. Tuambie tu ukweli, ubingwa tunautaka na mwaka huu ndio mwaka wetu wa kuchukua ubingwa mara baada ya kukosa kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane kwa dhuluma kubwa ambayo tumefanyiwa na refari wa mchezo, lakini nguvu kubwa tumezielekeza kwenye ligi kuu Tanzania bara, na leo tumeanza na Singida, tumepasua mtu hapa, tumempiga mtu na shemeji yake, tumempiga mtu na rafiki yake, mtu na kaka yake, mtu na wifi yake, mtu na mshirika wake. Kwa leo hili goli limefunga watu wengi sana kwa sababu Singida Black Stars waliahidiwa milioni 200.
Majina mengi, milioni 200 kwa ajili ya kumfunga mnyama
Na washenga wake wamekula wachuya na imekula kwao. Ndio maana unaona Jonathan Sowah leo alikuwa kama act kama unprofessional football kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa hana nidhamu, indiscipline kubwa mchezoni, anaumiza wachezaji wetu makusudi. Shabalala kamfanyia mazambi Musa Pimpi ya makusudi, alafu ana shout, anataka kupigana marefari, anataka kupigana wachezaji, anataka kupigana mashabiki. Yeah.
kama maelekezo.
Very shame kwa mchezaji kama Jonathan Sowah. Na tumwambie Jonathan Sowah hii ni Tanzania, aje vizuri, tutamtuliza kwa kiberiti. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mchezaji wa daraja juu, lakini hakuwa na ile nidhamu ya mpira leo. Umeona? Duniani CAF, FIFA wana implement fair play uwanjani, ulinde maisha ya mchezaji mwenzio. Lakini leo alikuwa anahatarisha maisha ya wachezaji wenzake. Shabalala pamoja na Musa Pimpi Kamara kafanyia madhambi makubwa sana. Alistahili kuwa kupata kadi nyekundu, na amshukuru Elisasi leo alikuwa refa muungwana. Kwa mara ya kwanza leo ndio nimeona Elisasi amecheza vizuri maisha yangu ya mpira wote. Kwa mara ya kwanza leo tangu nimeona Elisasi anachezesha mpira, leo ndio nimeona Elisasi anachezesha mpira vizuri leo, kachezesha haki. Umeelewa vizuri, na kawabeba baadhi ya wachezaji wa Singida walikuwa apate nyekundu. Mtu kama Tabita Anthony alipaswa apate kadi nyekundu mapema kabisa kwa rafu ambazo alikuwa anacheza. Lakini oro ni oro, wana kikosi kizuri, wana timu nzuri. Umeona mtu kama Segi Poko, umeona Arthur Bada, wow, bonge moja ya mchezaji kuna eneo la kiungo alikuwa asumbua sana leo. Arthur Bada kama ulimfuatia yule mwenye jezi namba 60, bonge moja la mchezaji, to me mchezaji mzuri sana. Lakini unaona mtu kama Morris Chuku, mchezaji mzuri, Elvis Rupia, Soa mwenyewe pamoja na uwehu wake alionao, lakini pia ni mchezaji mzuri. Adebayo Emmanuel amecheza vizuri, lakini wamekutana timu bora zaidi yao, na ndio maana wameweza kufungwa. Na sasa hivi wanatakiwa washukuru Mungu, wamekutana na Simba ambayo imetoka kucheza fainali, manake ina uchovu, una uchovu wa akili na wa mwili, manake mental fatigue pamoja na physical fatigue ambayo wanao. La sivyo leo wangepigwa bao 5 hapa. Unaona kuna goli moja aliwekewa Jean Charles Ahoua, yuko kwenye box, kuna position nzuri ya kufunga, lakini hakufunga ile kwa sababu ya ile tunasema mental fatigue pamoja na physical fatigue. Unaweza kumlaumu mchezaji, lakini kwa sababu ya uchovu ambao ameweza kuupata kwenye mechi kubwa ya fainali dhidi ya RS Berkane ya pale Zanzibar. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru Mungu, tumechukua alama 3. Tunajipanga sasa kuelekea mechi inayofuata tarehe 31 siku ya Jumamosi pale kwenye uwanja wa Kwaraa, uwanja wa Kwaraa Babati pale Manyara dhidi ya hawa hawa Fountain, dhidi ya hawa hapa Singida Black Stars kwenye FA ya kupambania kuingia fainali, ambako leo nataka kuambia mume huwa hakimbiwi.
Mume
Huwa hakimbiwi. Mume ukimbiaje na kati kuna wakati atakiwa atoe matumizi hii familia ile. Yanga wamekimbia kimbia huko, hatuchezi ngo, hatuchezi ngo. Sasa tutakutana nao fainali FA. Unaelewa vizuri? Tunakuta na kwa sisi tusha hawa.
bado hamjacheza, lakini
Sisi tunagonga pale pale tunakwenda fainali. Fainali Yanga ameshatangulia tayari. Siko fainali. Sisi tunakwenda kucheza fainali, kesho kutwa ni fainali dhidi ya Singida Black Stars. Tunawakuta kule mai wetu wametangulia fainali. Unaelewa? Huko hatuchezi, hatuchezi. Sasa tutaona kama FA hawachezi. Kwa tutawagonga FA, tutawagonga ligi kuu, alafu msimu huu tuchukue ubingwa kibabe kabisa.
kule wamesema watacheza kule. Kule wamesema watacheza.
Sisi makombe yote mawili, FA pamoja na ligi kuu, msimu huu tunachukua. Hakuna timu ya kutuzuia sisi. Wewe fikiria, wane mpira wao Afrika walikaa wakaona Simba bila kucheza watu 20 uwanjani, hapa kombe linabaki Tanzania. Wane mpira wao wakaona hapa bila kucheza watu 20 uwanjani.
20 kivipi?
Haka Memo, si ulikuwa Zanzibar?
Nilikuwepo.
Hukuona kilichotokea Zanzibar?
Nimeona watu
Watu 20 wale walikaa wakaona mbona Musa, mbona huyu Mamadou Kamara hapiti? Mbona haendi kokote?
Tumtoe Kagoma, kaka nyekundu. Goli linafungwa linakataliwa. Tuko pungufu, uwanja ukainama Berkane kama vile tuko 30. Wakaona wanarudisha goli hao. Tunarudisha goli wanakataa. Wakawa 20. Sasa nakwambiaje? Hao Yanga mwaka huu watajuta kutana Simba. Kama kweli ni wanaume, kama kweli ni wanaume.
Simba bado ambayo inatengenezwa.
Nakwambia hawa Yanga kama kweli ni wanaume, waite timu uwanjani. Watajuta kuzaliwa siku hiyo.
Kwa hiyo ni bora wasilete.
Ni bora wasilete hivyo hivyo, lakini wakija uwanjani hao watajuta kuzaliwa.
Ili mchukue, yaani ni bora wasilete ili mchukue bure.
Wasipoleta wametuogopa. Wakija uwanjani kama ni wanaume kweli waje uwanjani, na wasipoleta timu wametuogopa.
Hayo ni maneno mafupi.
Yani kama wasipoleta timu wametuogopa, ni maboya. Kama ni wanaume kweli waje uwanjani tuwaoneshe.
Umeona lakini taarifa yao ambao wameandika hii leo.
Taarifa ya hovyo, mimi nishapigwa uwanjani pale na tena bora wao mashabiki wao hajawahi kupigwa na viongozi. Mimi nimepigwa na viongozi wao pale uwanjani pale. Anashuhudia. Ndio. Nimepigwa na mmoja wao wa staff wa klabu ya Yanga. Ushahidi ninao na kesi nikafungua polisi pale. Mnaona vizuri?
Tatizo lilikuwa ni nini ukilinganisha na taarifa ambazo wanasema?
Nimepigwa mbele ya Ally Kamwe mimi. Leo nakuja kuandika utumbo wao ule. Nonsense. Nonsense. Wanaandika utumbo. Mimi nimepigwa live, wao wapigwa nani? Hakuna mshabiki hata mmoja. Hawa kina Kevo hao, unaona hawa kina Kevo hao. Hawa watoto wa mayai wa 2000 wa kina Kevo, kina Godianga, kina walikuwepo Amani. Tulikuwa nao. Wale kina Msiriza, kina Eliza wale wote walikuwepo Amani uwanjani. Uwanjani wameingia. Hakuna aliwapiga hata huyu. Waleta siasa. Ile picha ambayo imetendea mtandaoni wa kijamii, yule jamaa akapata ajali.
Hilo sawa, ila achana nayo ile ya video ambayo inaonyesha amepigwa akiwa kwenye dimba la Amani.
Yule hajapigwa, aliambiwa ahame pale alipokuwa amekaa akahama. Mimi nimepigwa na video zinanimulika. Baadaye kule ukiingia Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi nitashare video uone nilivyopigwa mimi. Na staff wa Yanga yupo rais engineer kwenye gari ananiona, yupo Ally Kamwe yuko pale pembeni anashuhudia mimi hapa. Walifanya nini? Walikemea. Walikemea hadharani. Wasitake kutaka huruma kwenye jamii. Waachie na propaganda hizo, waachie na siasa. Huu mpira sio siasa. Umeona vizuri? Huu mpira wa vitu vyake, wasilete uadui ambao haupo. Mimi kwa uungwana wangu, umeelewa?
Ulishasamehe.
Nikasamee kwa uungwana wangu, nikasamee.
Ulienda mbali zaidi au
Kwa uungwana wangu nikasamee, lakini wao watu sisi hatujawahi kufanya vitu kama hivyo.
ulienda mbali zaidi Mo, au ulishia hapo kwenye njia?
Nakwambiaje? Staff wa Yanga wameshapiga paka waandishi wa habari, mimi ushahidi nao. Wakibisha mimi nawapo video. Kuna maandishi wa habari shavunjiwa paka kamera. Uwanja wa Taifa pale na makomando wa Yanga wapo na majina wataja. Wapo na wajua.
Kwa hiyo inabidi na wenyewe wangesamehe sasa, au unasemaje?
Sio wangesamee, wao ndio wa kwanza kufanya vitendo hivi vya hovyo. Na wakemei kwa sababu wao ndio walikuwa wanatuma mastafu wao wapige mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwa hiyo kumbe wote wakubwa nyie mna tabia hizo.
Yanga ndio tabia hizi zilizoanzisha.
Kwa hiyo Simba na hivi
Kuna kijana wetu ashavunjwa mkono pale Taifa. Na jamaa mmoja anaitwa Carlos. Ni bouncer wa Yanga. Carlos mimi ananijua. Carlos mimi nimeenda kwenye finali ya Muungano ya Ngao Jamii Tanga kama nakumbuka. Ile finali ambayo tuliwafunga hao penalti tunaikumbuka. Alisema anataka penalti tatu tunaikumbuka. Mimi wamenikimbiza na marungu wao pale uwanja Mnyanjani Tanga mbele ya afisa habari. Walikimbiza pale mimi. Wamenikimbiza siku ile. Wakataka kunipiga. Wakanifuata paka Mkwakwani. Unaona vizuri? Yupo Karosi, yuko Twalibu, yuko jamaa moja top 6, wote nawajua, washenzi watupu. Na mimi nawajua na ushahidi upo. Wakanifuata paka Mkwakwani, wanataka kunipiga. Eti kisa mimi nimeenda kuhudhuria mazoezi na kati uwanja wa mazoezi ulikuwa ni mmoja. Simba alikuwa training siku hiyo kama nakumbuka. Azam alikuwa training siku hiyo kama nakumbuka, pamoja na Yanga alikuwa training siku hiyo. Tena walianza Azam, wakafuata Simba, wakamalizia Yanga kama nakumbuka. Sasa Yanga wakati wanakuja mle pale Mkwakwani, gari lao liliingia kinyume nyume kuingia uwanjani. Kwa wakati wanaingia mimi natoka nikasema Yanga wameingiza gari kinyume nyume, mbona inakuaje kuelekea finali? Subutu wamenitoa nduki baba. Nimekimbia mpaka Mkwakwani kutoka uwanja wa Mnyanjani mpaka kituo cha uwekezaji cha TFF.
nyanjani mbali
Bado hawajakoma, usiku kanifuata Mkwakwani na kula chips pale nje. Wakaniona, mimi nikazama, nikaelekea baba 13. Hao watu wa Yanga.
wanakufuatilia.
Mimi hapa kuna mtu ambaye wamemwinda kumpiga mimi hapa. Mimi hapa waulize kama wanabisha waseme.
Dr. Mohamed, Dokta, mtandaoni sasa hivi baada ya mechi ya Simba kutamatika na Singida Black Stars, referee hivi sasa ana trend kwenye zile ambazo zinasemekana ilikuwa ni penalty, lakini kwa upande wenu Aliweza kuwafinyia na wanadai kwamba amewapa favor. Unazungumziaje hili swala la marefari na mmetoka kumlalamikia refari ambaye amechezesha fainali yenu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane?
Hizo propaganda wazileta watu wa Yanga na wachambuzi wao wa michongo na waandishi wao wa michongo, hasa Privadinho, wanataka kubalansi kelele ambazo tumezileta dhidi ya yule refari wa Mauritania wa CAF aliyewapa ubingwa RS Berkane. Katika maisha yangu ya soka toka nijue mpira huu, leo Elisasi amechezesha vizuri sana. Na mimi nikimwona Elisasi tampa zawadi ya shilingi 50,000. Leo ndio amechezesha vizuri mno katika maamuzi yake mengi. Kuna wakati alikuwa anataka kutunyonga nyonga, lakini baadaye akabaza. Leo Elisasi angechezesha inavyotakiwa, Antoine Tabita asingemaliza mchezo ongo, angepata kadi nyekundu. Lakini mtu kama Jonathan Sowah asingemaliza mchezo leo kama leo Elisasi angeamua kutokuwa muungwana. Alitumia hekima na busara akamwacha mchezoni, hakumpa kadi nyekundu. Kwa utovu wa nidhamu ambaye ameufanya Jonathan Sowah leo, Musa Pimpin Kamara makusudi leo alitakiwa pale kadi nyekundu Jonathan Sowah, lakini Elisasi kwa hekima yake akaamua kubalance mchezo ili mambo watu wafungwe kihalali, waseme wapunguzwa. Unaona vizuri? Kwa ni moja ya marefari bora sana Elisasi wa beji ya FIFA ambao tunao. Na leo kajicheza vizuri sana, tumpongeze Elisasi kwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu leo kachezesha vizuri. Hawa ambao wana preempt, wana propagate hizo taarifa za refari Elisasi, wanataka kuifuta taarifa ile ya refari wa Medadehane wa RS Berkane, ndio wanataka kuizima kwa staili hiyo, lakini wao ni watu wa Yanga, sio watu wa Simba na sio watu wa mpira. Matukio leo yote yalikuwa halali, goli ya halali, tumewafunga kihalali, hakuna pa kujifikia leo. Milioni 200 wamekosa, tunashukuru Mungu. Kila heri.